E bwana, kwenye PTV Tanzania leo nimeamua nimtafute hapa meneja Dingano wa Konde azungumze mbele ya Watanzania, lakini pia mbele ya mashabiki na wadau wa mziki wa Bongo Flava Tanzania baada ya mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy, CEO wa lebo ya Konde Gang ambaye alipiga magoti akiwa jukwani kwenye show yake pale Mwanza na kubusu viatu vya meneja wake ambaye ni Jembe ni Jembe, meneja ambaye alimsaidia Harmonize pesa kipindi Harmonize anatoka pale mikononi mwa mwanamuziki Diamond Platnumz. Sasa Harmonize akaamua busu viatu kwamba huu ni upendo ambao Jembe ni Jembe alinionyesha kipindi natoka mikononi mwa mwanamuziki Diamond Platnumz. Kwa hiyo meneja Dingano hapa atazungumza mambo mengi kweli kweli baada ya mwanamuziki Harmonize kubusu viatu ama miguu ya meneja Jembe ni Jembe siku ya show yake pale Mwanza. Twenzetu hapo meneja Dingano, tumsikie analipi la kuzungumza, japo wengine wanasema kwamba Harmonize amekosea kulamba miguu ama kubusu miguu ya meneja wake. Wengine wanasema kwamba Harmonize alikuwa anajikosha sijui nini na nini, lakini meneja Dingano atazungumza ukweli wote hapa, au sio? Twenzetu hapo tukapiga mastori na meneja Dingano.
Kwanza mimi sikutegemea kama leo hii Harmonize angesema kwamba Jembe ni Jembe ndio kichwa cha Konde Gang. Yaani maneno yanatoka moyoni. Ni hisia kali sana. Huwezi jua Harmonize kapitia kitu gani hapa katikati mpaka mshikaji kamtwiti yani kamsaidia mpaka afika pale. Na mwenyewe anakwambia alishakata tamaa kwenye music. Unajua tamaa ilikatwa wapi? Walivyotaka milioni 100 nyingine baada ya 500 pale. Ndio Harmonize pale ndio alipokata tamaa pale. Umeelewa? Hii 100 inatokea wapi? Sasa jiulize hii 100 itaitoa wapi dogo? Dogo hapa hana hela. Kashajikunguta kila kitu, 500 yote imeisha. Pale ndo Harmonize alikuwa anakata tamaa ya muziki. Sawa? Akamwendea Jembe ni Jembe akamwambia, bro, hii issue imeshafika shingoni too much. Naomba unisaidie. Mimi kama mimi tayari nishavurugwa. Yaani utajua jinsi gani ya kufanya. Kama vipi tuachane nayo issue. Jembe ni Jembe akasema sio kweli mdogo wangu. Issue ndogo sana. Kaingia benki, kachukua milioni 100, kampa dogo, kaenda kumaliza nao kule. Nani kama Jembe ni Jembe? Kwa hiyo Harmonize anachokizungumza wala anachomaanisha, mimi kwangu mimi ile jana wakati naangalia ile kitu hata mimi mchozi ulinitoka ujue. Unajua kuna maisha PTV, usiangalie tu unaishi kwa raha, usiangalie tu una hela, usiangalie tu unaishi kitu, unaishi maisha gani baadaye, sio bana? Lakini kumbuka huku nyuma huku masnitch kibao. Unaelewa sijui? Ambao wamekufanya wewe usifocus ufike hapo wako wengi ujue. Wanaokukatisha tamaa ni wengi ujue. Sawa? Hao ambao wanakuletea majungu ni wako wengi kabisa. Lakini mwisho wa siku binadamu tunajisahau pale tunapoanza kula matunda. Sawa? Unavyokula matunda endelea, yani usiwasahau wale masnichi. Na ndio maana kuna msemo mmoja unasema kwamba kama umenikataa kipindi ninaso, sawa, basi bora unipoteze moja kwa moja. Isije siku unaniona kabisa mimi nipo gorofani na kula kuku kwa mlija unakuja, niache. Wewe kama umeshamkataa PTV mkatae. Kama umeshamkataa Dingano, yani wewe mkatae mazima. Ili kesho na kesho kutwa tukikutana tusije tukalaumiana. Umeelewa sijui? Kwa hiyo kwangu mimi Harmonize anachokifanya hasa kwa pale Mbeya, ile kitu mimi niingia moyoni sana. Yes, Mwanza. Imeniuma sana hii. Yaani nikasema da, kwa mateso aliyopitia Makonde huyu, kwa shida alizopitia huyu, matusi, manyanyaso, masemango, watu wakitaka kumpoteza kwenye muziki kabisa, rudi Chitoholi. Si ndio bana? Anabusu mguu wa Jembe ni Jembe. Nikasema kabisa hii ni moja ya sababu hiyo kutoka kwa Jembe ni Jembe.
Harmonize amepiga magoti, Harmonize amechuchumaa chini.
Kwa mara ya kwanza namuona Harmonize anapiga magoti chini, anabusu mguu wa Jembe ni Jembe. Mbona? Kwa hiyo lazima twende mbele, twende nyuma. Sawa bana? Ukimwona mtu anakubeba, anakushika kwenye hatua zote, hata kama hana kitu, msamini sana kuliko mtu mmoja ambaye anakuja kukupa mayai tu mawili, yakishavunjika ile biashara imeisha. Unalala njaa. Mwenyesoma sijui. Kwa lazima tutathmini maisha. Ndio maana Harmonize alichokifanya jana pale Mbeya, wapi Mwanza, juzi sijui au jana, I say tunatakiwa turudishe fadhila kwa watu ambao tayari wameshatushika mkono. Mimi naamini Harmonize atakuja kumfanyia kitu kizuri sana yule jamaa. Ukishapata peleka kwa wahusika. Harmonize ameshajitafuta, anarudisha kwa watu ambao wameshamshika kule alikokata tamaa. Sawa. Kwa hiyo mimi kwangu mimi Jembe ni Jembe atakuwa the best. Jembe ni Jembe nitaendelea kumheshimu. Na nitaendelea kumheshimu zaidi zaidi alivyosema kwamba Konde Gang ni kichwa cha nani? Jembe ni Jembe. Yaani Jembe ni Jembe ni kichwa cha nani? Cha Konde Gang. Hiki kitu kwangu mimi na appreciate sana. Sijawahi kusikia kwenye hiyo mdomo wa Harmonize.
Lakini Harmonize mpaka anaongea vile ile siku, unaona kabisa mtu mchozi unamtoka. Yaani hisia. Si ndio bana? Lakini mwisho wa siku jembe ni jembe, maskini Mungu ametulia tu hivi. Yaani kaa duda lake kama ile anamcheki dogo janja. Mnasoma sijui? Sasa wale ndo watu ambao wanatakiwa tuwashike kwenye maisha. Wewe ushaona jembe ni jembe anaongea? Ushaona jembe ni jembe anaongea kitu chochote kuhusu Harmonize? Ushamwona jembe ni jembe ana focus kitu chochote kibaya kuhusu Harmonize? Ushamwona Harmonize anaongea kitu chochote kuhusu management yake? Hujaambiwa leo management team imeondoka, leo amekuja huyu, leo yuko huyu, leo yuko huyu. Kila alipo Harmonize jembe ni jembe yupo. Awe Ulaya, awe wapi, awe wapi. Kwenye mambo binafsi kila mmoja anafanya mambo yake. Management jana ambaye inaweza kwenda na msanii wake kila sehemu, kama unavyoona yeye na Yanga yake. Mimi sijaona zaidi ya jembe ni jembe na rais wa Yanga. Hata Yanga icheze na hata icheze na ligi daraja ya tatu, yupo uwanjani, anasupport. Hata Harmonize achezee huko Ulaya, hamna mashabiki, hamna, jembe ni jembe yuko uwanjani na yeye anahusika kwenye ile aibu. Amwachi mdogo peke yake, no. Kama kutukana tutukane wote. Kuchafuliwa tuchafuliwe wote. Unaelewa sijui? Kwa hiyo kwangu mimi jembe ni jembe, sikujua kabisa kama na uthamani mkubwa sana moyoni kwa Harmonize, lakini alichokiongea jana Harmonize nime appreciate na tuendelee kumthamini sana yule jamaa. Na tukipata jembe ni jembe, yani jembe ni jembe, tukipata washikaji kama wale pale chafu kama sasa, tukipata 5 kwenye mziki au 10, huu mziki unaendelea huu. Hebu jiulize, jembe ni jembe amemshika Harmonize na miaka mingapi kwenye game mpaka sasa hivi? Ndio hii mitano hii. Ndani ya miaka 5 au 6 Harmonize amekuwa bonge la dudu jeusi katika hii Afrika.
Tangu atoke upande wa pili.
Umeelewa sijui? Maana yake management inayomsimamia inajitambua, ina waledi mkubwa, inajua Harmonize afanye nini sasa hivi, anajua Harmonize akapiga show wapi, wanajua Bongo Flava inahitaji nini, wanajua Asia inahitaji nini, wanajua dunia inahitaji nini, wanajua makolabo tuyapatie wapi. Sijui umeelewa sijui. Kwa hiyo jembe ni jembe, wale jamaa wakipatikana 10 kwenye nchi, si ndio bana? Mimi nakwambia wasanii wengi sana wataendelea kimaisha kwa sababu nchi ina vipaji. Ila wale watu sasa wanawafunika funika vile vipaji. Mnasoma sijui? Lakini jembe ni jembe alimkamata Harmonize kwa mikono miwili dogo, unajua twende huku. Wale pale wanakula maisha sasa hivi.
Na Harmonize ameamua kurejesha ama kurudisha fadhila.
Ame appreciate kazi ya Blaza. Mnasoma? Ndio maana mimi Dingano nasema hivi, wangepatikana management 10 kama zile pale, uongozi kama yule jamaa, wakapatikana vidume kama vile 10 tu nchini hapa. Wasanii, yani tungeona vipaji vingi sana vinatoboa kwenda juu. Lakini waliokuwepo wanazika vipaji. Sasa hii sio issue.
Nimeona kuna wengine ambao wametoa maoni ama comment kwamba Harmonize Konde Boy ameamua kubusu viatu ama miguu ya Jembe ni Jembe kwa sababu kule ni nyumbani kwa Jembe ni Jembe. Kwa hiyo Harmonize kama alikuwa anajiosha hivi.
Kwanza unavyoniuliza swali usiniambie Harmonize kama alikuwa anajiosha. Kwa hiyo Harmonize anajiosha au jembe ni jembe anajiosha? Nimeshakwambia pale mtu na bosi wake. Sawa bana?
Hayo ni maoni ambayo watu wamezungumza, wamecomment.
Sawa, na mimi ndo naweka sawa sasa. Sawa. Kwani hata kama angebusu mikono ya jembe ni jembe, huyo shabiki inamhusu nini? Kwa sababu kama ingekuwa jembe ni jembe amekuja tu kushoboka pale au Harmonize pale amekuja kushoboka, sawa. Yule ni bosi wake. Toka tuijue Konde Gang, maana yake jembe ni jembe yupo. Aliko Harmonize jembe ni jembe yupo. Kwa hiyo utakuniambia Yanga anajikosha, ndio akimchukua kimbeba beba juu. Wanajikosha vipi wakati Donja anagawa mitonyo? Kwa hiyo hawa wanaoandika au hawa wenye maoni, nimekwambia kila siku, hawa wanatumia simu za bando la 500.
Wanaotukana tukana.
Wewe bando la 500 huwezi kuzunguka kwenye mtandao ukatuma message 10, iko kitu hakipo, kwa sababu simu yenyewe inategemea hela. Sasa bando la 500 ukishafungua data silimisha kata bando. Sawa. Kwa hiyo ukipata message moja ya kutweet ukaongea unachokihitaji sio mbaya, lakini mwisho wa siku lazima wajue Harmonize yeye ni boss wake, management yake, na pale ndo kwake. Sasa akitaka afanye wapi mambo kama yale pale? Pale ndo nyumbani kwake. Lazima aonyeshe kabisa thamani jinsi gani sisi tunavyopendana. Jembe ni jembe, yuko na mimi ananishika mimi, lakini mwisho wa siku thamani yangu ni hii. Unasoma sijui?
Labda sawa, kwa kumalizia malizia, labda Jembe ni Jembe sasa afanye nini ama afanye mambo gani makubwa kwenye mziki wa Harmonize ili Harmonize aendelee kushika game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania?
Jembe ni jembe anafanya vitu vingi sana kwa Harmonize. Kikubwa Mungu ambariki, aendelee kumpa nguvu na pumzi, aendelee kuendeleza muziki wa Konde Gang. Hiko ndio kitu ambacho kikubwa zaidi. Lakini mambo mengi anayafanya, hatukutarajia kuyaona Harmonize huyu tunamuona sasa hivi, yuko na jembe ni jembe anafanya vitu vya ajabu duniani. Kuna wasanii wapo tumewakuta hapa mjini. Wana miaka 10, 15 hadi 20. Sawa bana. Hata Kenya hapa hawajui.
Kuna wasanii wengine.
Wako kibao tu. Kenya hapa hawajui. Hata kupiga show Uganda wanaogopa.
Nini shida?
Nyota. Nyota na management zilo.
Umesoma? Lakini Jembe ni Jembe, sisi tunamwombea heri na Mungu ampe pumzi day and day ili aweze kuusongeza mziki wa Harmonize kwenda Asia na Marekani.
Sawa, bwana, huyo ni meneja Dingano, alikuwa akizungumza kuhusu mwanamuziki Harmonize Konde Boy huyo ambaye alipiga magoti ama alichuchumaa chini jukwani pale Mwanza na kubusu viatu ama miguu ya meneja Jembe ni Jembe, Harmonize akionyesha upendo ambao alifanyiwa ama alipewa ama alionyeshwa na meneja Jembe ni Jembe, na upendo huu ulionekana, upendo wa Jembe ni Jembe ulionekana kwa Harmonize kipindi Harmonize anatoka mikononi mwa Diamond Platnumz. Meneja Jembe ni Jembe alionyesha upendo, akatoa vipesa kidogo. Jembe ni Jembe aliingia mfukoni akatoa salio kidogo mapesa kumsupport Harmonize ili kumaliza malipo ya milioni 600 pale Usafini ambapo Harmonize alikuwa chini ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Kwa hiyo mtazamaji, unaweza kudondosha comment hapo chini kuhusu Harmonize kubusu miguu ama viatu hivyo vya Jembe ni Jembe pale Mwanza, au sio? Na hii ni PTV Tanzania.
What's up everybody? Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody. It's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTV Tanzania. What's good? What's good?